Hola.
Unamjua Bango? Waonyeshe, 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 waonyeshe. Inatosha hii.
Narudia tena, hii ndio maana halisi ya one team. One team. Hii ndio maana halisi ya Simba, chama kubwa, Simba nguvu moja. Hii ndio maana halisi. Tuko wasanii wa Bongo Flava hapa wako wengi, wasanii wanaoigiza, wanaoigizaji wako wengi. Naomba nichukue nafasi hii kabla sijafunga kuzungumza, naomba nimwinue ndugu yangu Quick Rocka. Hebu njoo utie neno hapa, waambie, wape salamu, wape habari zao kuwa tunaelekea kwa Mkapa.
Habari za leo jamani. Mimi naitwa Quick Rocka aka Kaka Fule, nafanya vitu vingi, muziki, maigizo na vitu kama hizo. So bana, kuelekea tarehe 19 Simba Day, mimi nasema Wanyamwezi wote tunakuwa na uzi mmoja tu, au sio? Kutoka Vunja Bei wa Simba, nyingine zote sare zile tuachane nazo. Kwa hiyo tuibuke kwa Mkapa, kila mtu awe na uzi wake, tuishangilie timu yetu, tuchukue vikombe vyetu. Simba one dream. This is Simba baby.
Angalia swaga za kila anayekuja hapa. Alafu I wish waandishi wa habari mngekuwa karibu na hao wasanii waliokuwa hapa. Kwanza wana sifa mbili, wananukia, lakini la pili wana afya. Hakuna aliyepayuka hapa. Ndugu yangu kutoka mziki wa dansi, unapozungumzia mziki wa dansi, kamwe hautoacha kuwataja baadhi ya wasanii na baadhi ya wakina mama waliohakikisha kwa mziki wa dansi unachukua hatua, lakini unachukua hatua kuhakikisha wanawapa fursa vijana. Alichoki, makofi kwake. Huyu ni miongoni mwa vijana ambao kindakindaki Simba. Njoo hapa mbele kwa heshima yangu. Nakuita DC Alichoki, tuheshimiane. Haujaitwa na Mtitu, umeitwa na DC.
One dream, one team.
One team.
Barabara kabisa, mambo mazuri. Kwa upande wa dansi, nafikiri mimi ndio kinara wa Simba. Vile vile nikiongozwa na upande wa mama yangu Asha Baraka naye kinara. Kwa hiyo tarehe 19 nadhani itakuwa Jumapili. Ukitoka pale kwa Mkapa, tushafanya vitu vyetu, tumetangaza kila kitu na umeng'ara na jezi yako kutoka Vunja Bei. Mambo mazuri kabisa. Unapita TCC pale, sasa hivi inaitwa Gwambina, tunakula twanga kwenda mbele mmoja mpaka mwisho. Kwa hiyo nitakuwepo pale Twanga Pepeta Gwambina, alafu kwanza asubuhi saa 11 tunaenda pale kwa Mkapa. Umeng'ara vizuri kama mimi nilivyong'ara, kama DC alivyong'ara kutoka Vunja Bei. Alafu baadaye tunakwenda TCC tunaburudika, kwa sababu Twanga Pepeta asilimia kubwa ni Simba. Wote dada Luiza, yani kumbe upo. Luiza njoo hapa. Basi nikuachie mic wewe kwa sababu
Wewe huwezi kuondoka hivyo. Huwezi kuondoka.
siwezi kuondoka hivi.
Nipe heshima yangu. Nipe akapela, nipe heshima yangu mdogo wangu. Nipe.
Iyo Simba yetu yaangusha moja moja leo, ina mainuka oh, yaangusha moja moja leo. Vunja Bei yetu yaangusha moja moja leo, ina mainuka oh, yaangusha moja moja leo. Leo leo leo, Simba oye! One dream, one team. Asante sana.
Jamani, uzuri wa wasanii wa Simba ni content. Wao wenzetu wanatafuta content mpaka kuongea maneno ya shombo. Sisi tunakwenda na Mo 29, tunawatoa povu. Hiyo ni sabuni, tunawatoa povu mwanzo mwisho. Sisi tunasimama na Mo 20 na sifa ya sabuni ni kutoa povu, tutawatoa mapovu tu. Ndio kazi yetu.
Bwana, naomba sasa hivi nimuite huyu ni kijana wangu, aliwahi kupitia ndani ya mikono yangu, miongoni mwa watu ambaye nimempa ushawishi kujua mpira, japo katikati alinivuruga kidogo, lakini ukishakuwa meneja wa mtu fulani unatakiwa katika maisha ujue kusamehe. Kijana wangu kabisa, mpambanaji, mzalendo wa kweli, kindakindaki Simba, kijana asiogopa maneno ya mafisadi, yuko tayari kufa kwa sababu ya chama, yuko tayari kufa kwa sababu ya nchi yake na timu yake ya Simba. Piga makofi kwa ndugu yangu bwana mdogo Mrisho Ibrahim Rashidi Mpoto, makofi kwake. Njoo hapo ukuje, ukuje Mrisho Mpoto.
Mungu kati ya amechukua shughuli sana kwetu.
Karibu sana mjomba, heshima yako ndani ya taifa hili ni kubwa sana, na ukiona mtu kama Mrisho Mpoto yupo upande wa wekundu, jiongeze ndugu yangu, jiongeze sehemu yenye amani iko wapi? Huyu anapenda amani, hapendi kero. Karibu.
Siku ya panga kufuta mashujaa kwenda kondo, siku ya kuja batata na fadhaha na mshindo, siku ya nchi kutota kufua moyo mfundo, ndio siku za kung'ara nyota za watenzi wa matendo. Nguvu moja, timu moja, navyoifahamu Vunja Bei sipati kusimulia. Nimetokea Dodoma, Dar es Salaam, Moshi ninakoelekea. Vunja Bei na t-shirt Mola ametujalia, ukiivaia hakika unanukia na uwanjani unaingia, timu yako kushangilia. Timu moja, timu moja. This is Simba, tukutane pale kwa Mkapa, hatoki mtu. Hii ndio Simba, hii ndio Simba. Simba ni yenyewe, Simba ni sisi, Simba ni wewe. Simba sio porojo na ngebe ngebe. Nguvu moja. Vunja Bei umetisha mwanangu, nimeng'ara leo. Bado kiatu kaka nitafutie.
Njoo, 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 njoo Mrisho, Mrisho njoo, njoo, njoo Mrisho. Mrisho Mpoto, tunapozungumza wazalendo tunamzungumza mfano mzuri wa Mrisho Mpoto. Pasipoti yake imejaa kuinadi Tanzania. Narudia tena, waandishi mkawe mashahidi. Mtu kama huyu mwakilishi wa taifa hili yupo kindakindaki Simba, na anatambua uwekezaji uliofanywa na Mo, na anatambua uwekezaji wa vijana kutoka kwa Fred Vunjabei. Siwezi kukuruhusu hivi, siwezi kukuruhusu hivi. Hawa wasanii wanahitaji neno la busara kutoka kwako, kwa sababu hawa wasanii wamesimama kidete kwenye mvua na jua kuhakikisha brandi ya Simba inazidi kusimama na kuwa juu. Hawa wasanii wanahitaji neno kutoka kwako. Tafadhali mjomba, maliza. Unarudi sawa, tumpe muda anaipanga ili arudi aje atusue. Kabla sijaenda mbele, naomba nimuinue.